Nimsikiliza rafiki yangu Haonga, lakini pia hata maelezo ya makamu mwenyekiti wa kamati na yenyewe imejitosheleza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba kabla sijaanza kupitia vifungu vya sheria yenyewe, tuna tatizo kwenye hili swala la viuatilifu. Sisi wakulima wa korosho kwa mfano, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa wa wakulima hawafahamu ni kiatilifu gani kinafaa kwa wakati gani na kwa shida gani ya mkorosho. Kwa mfano, upo ugonjwa ambao unasababisha majani kunyauka ya mkorosho, lakini pia wakati mwingine kupoteza kabisa mkorosho, kushindwa kuzaa, wanaita blight. Sasa ni ugonjwa ambao unasababishwa na mbu wanaitwa mealybug. Ugonjwa huu umekuwa ukidumu kwa muda mrefu na wakulima wengi wa maeneo mengi ya wakulima wa korosho wanaofahamu, lakini haijapatikana tiba sahihi. Na hii ndio nakubaliana na hoja na Mheshimiwa Rehani kwamba standard ya viuatilifu, kwamba sheria ingeeleza hizi pesticides standard yake ni ipi. Kwa sababu gani? Wakulima sasa hivi wananunua majina ya makampuni badala ya viuatilifu, yani ile content yenyewe ile kuwepo. Mwaka huu inakuja kampuni inaitwa Ninja, wakulima wote wanakimbilia wanaenda kununua Ninja. Mwaka huu anaenda kununua Kareti, mwaka huu anaenda kununua Mupafos. Hawajui kilichopo ndani ni nini na ni kiatilifu aina gani kinatakiwa kupambana na ile mealybug. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ingeweka wazi kabisa kwamba hivi viuatilifu ambavyo vinauzwa kwanza vipimwe standard yake, lakini pia viandikwe kwamba kiatilifu hiki kinachoitwa Ninja ndani yake kina content fulani, ili mkulima wa kawaida anajua kwamba anaenda kununua kiatilifu ambacho kina content gani. Kwa mfano, watu wanasema kwamba hii Bright inatibiwa na kiatilifu ambacho kina extra mazo, lakini nani anajua? Sasa mtu anaenda kununua jina la kampuni, aende kununua ile kiatilifu ambacho kinatakiwa. Na kwa bahati mbaya sana maafisa ugavi hao waliokuwepo huko na wenyewe ukaenda kuwauliza na kuambia jaribuni mwaka huu Mupafos, jaribuni mwaka huu sijui nini, inakuwa shida sana. Na mswada umekuja wakati mwafaka. Sasa hivi wakulima wa korosho ndio wako kwenye upuliziaji wa awamu ya kwanza, waziri unajua, awamu ya pili ndio tumeanza sasa hivi, lakini bado kuna changamoto ya kujua ni kiatilifu gani kinafaa. Kwa hiyo hili jambo ni very sensitive. Lakini jambo la pili nimeona kwenye sheria mmeainisha, na mimi kwa kweli siku nyingi nilikuwa napata shida sana, hasa pale kwenye board, yale majukumu ya ile mamlaka katika kukusanya na nadhani kuteketeza pia yale masalia yale, kama ni chupa au ya nini vilivyohifadhi vile viuatilifu. Ukienda leo kwenye mashamba yetu kule, ukienda utakutana na chupa nyingi zimezagaa shambani. Unajiuliza, hivi hizi kweli hazina athari zingine? Kwa sababu mwisho wa siku zitakwenda watu watazichoma moto. Wakichoma moto, nadhani kutakuwa na shida pia kwamba inawezekana ule moshi ukawa na content mbaya ikarudi tena ikawa inaleta negative impact. Kwa hiyo hili nalo ni jambo muhimu sana. Sasa sijui mtatumia mechanism gani, lakini ukienda kwenye maeneo hasa sisi ambao tunatumia viuatilifu ambavyo vinakuwa kwenye makontena makubwa, ukienda huko mashambani, kwa mfano unapozungumzia salfa, nazungumzia ni kiatilifu ambacho kinawekwa kwenye mifuko ya viroba. Sasa ukienda mashambani utakuta imetapakaa sehemu nyingi kwenye mashamba ya watu. Je, mwisho wa siku unajiuliza haina impact, haina madhara mengine ambayo yanaweza akasababishwa kutokana na uwepo wake katika eneo husika. Lakini sheria inazungumzia kulinda afya ya mimea na bioanuwai. Na hili Mheshimiwa Naibu Spika, ningetaka niweke kabisa msisitizo kwenye swala la kulinda bioanuwai. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu mimea wakati mwingine inategemea bioanuwai na haiwezi kupata ustawi kama bioanuwai imekuwa imeharibiwa. Kuna swala kubwa la uchomaji wa moto wa makusudi kwenye maeneo mengine. Kwa mfano, mtu anaweza kupita sehemu akakaa tu akaenda akaamua akachoma moto, akakuta sehemu jangwa amechoma moto. Hapa sheria lazima ingeweka na fine. Mtu anayechoma moto pasipokuwa na sababu yoyote lazima awe anatozwa. Kama mtu afanyi palizi ya shamba, afanyi nini, kwa nini achome moto kwenye misitu, kwenye majangwa na maeneo mengine? Kwa sababu anaathiri bioanuwai. Hili nalo pia ningependa liwe recognized na lazima tuliwekee utaratibu.
Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma majukumu ya mamlaka, lakini pia mimi ningeongezea jambo lingine, research. Mamlaka iwe inafanya research hasa kwenye viashiria vya baadhi ya mimea kutaka kutoweka. Na mimi nazungumza mara nyingi sana hapa. Kwa mfano sasa hivi kuna ugonjwa sugu wa minazi, na mara nyingi nikiwa nikichangia nazungumza jambo hili. Swala la minazi, Wizara ya Kilimo bado sijaona effort za dhati kabisa za kutafuta suluhu ya yule mdudu anayeua minazi. Mimi nalalamika kila siku, katika jimbo langu la Mchinga kuna maeneo minazi inakufa. Ukienda Milola, Ng'apa na Ngaru, Mchinga yenyewe, Kilolambwani, Mvuleni, unakuta tu minazi. Hata ukienda ukitambaa leo ukanda wa pwani mpaka Mtwara vijijini kwa kina Mheshimiwa Ghasia na maeneo mengine, unakuta tu minazi inakufa, tena ni mingi, unakuta mtu shamba zima anapoteza. Jambo hili bado hamjalitafutia suluhu. Na natolea mfano mara nyingi Kisiju, eneo ambalo lilikuwa na minazi mingi sana. Sasa hivi Kisiju historia, minazi ni historia. Mheshimiwa Naibu Spika, hii mamlaka lazima iangalie kufanya tafiti juu ya mazao haya ambayo yana hatari ya kupotea kwa sababu ya kukosa tiba zake, na mnazi ni mmojawapo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, faida za minazi ni kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana. Jambo la lingine ambalo ni la kumalizia ni swala la elimu toshelezi kwa maafisa ugani. Mimi nahisi kwamba kuna shida, maafisa ugani wetu inawezekana wamejikita kwenye kusomea namna ya kuandaa mashamba palizi, lakini sina hakika, lakini naona kama hawako vizuri kwenye namna ya kupambana na maradhi ya mimea, kwa sababu ukienda ukiwauliza maafisa ugani, ukihitaji msaada kwamba naona mkorosho wangu una shida hii, hana majibu. Ukienda ukiwauliza mbona hapa nyanya hizi zinafanya hivi, hawana majibu. Wanajikita tu kwamba ukilima hivi utapata kwenye eka moja utapata nyanya hizi kwenye hivi, lakini tiba halisi ya namna gani unaweza tukapambana na yale magonjwa, naona kuna shida hili juu ya namna gani wanaweza wakapambana na magonjwa hususan kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nichangie hilo na niweke msisitizo mkubwa sana. Kuna hatari kubwa ya hasa sisi tunatoka kwenye maeneo ya wakulima wa korosho, wale wapuliziaji wanaweza wakapata maradhi baadaye, kwa sababu hakuna mekanizmu ya kuwa protect wale watu. Hakuna kabisa. Mpulizaji wa anayetumia salfa akitoka shambani hata kumtazama huwezi kumtazama, na siku mbili mwilini mwake mote anatoa harufu ya salfa. Sasa najiuliza kama tuna viuatilifu vya namna hii hatuwezi kusababisha madhara kwa hao watu wanaotumia. Hili nalo pia lazima tuangalie afya ya watumiaji wa hivi viuatilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, nataka nichangie juu ya mambo haya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.